Dunia haikumbuki walio kimya, hukumbuka waliovutia macho yake. Ukiwa kivuli, unakufa mapema. Ukiwa mwangaza, hata maadui hawatakusahau. Unajua nani aliyoyasema haya? Ni Robert Greene katika kitabu cha The 48 Laws of Power. Sheria ya sita, attract attention at all cost, vutia umakini kwa gharama yoyote. Robert Greene anafafanua kwamba nguvu na ushawishi vinategemea sana kiwango cha mwonekano wako kwa watu. Dunia imejaa kelele, mashindano na watu wengi wenye vipaji. Ukiamua kujificha au kutoonekana, hata uwezo na ujuzi wako mkubwa hautakuwa na maana kwa sababu hakuna atakayekujua. Kwa hiyo, umakini ni mtaji. Ukiwa kwenye macho ya watu, unapata nguvu. Ukipotea, unakufa kisiasa, kijamii au kibiashara. Greene anasema wazi kwamba kupuuzwa ni sawa na kifo. Ni heri mtu azungumzwe kwa mabaya kuliko kutozungumzwa kabisa, kwa sababu sifa mbaya inaweza kubadilishwa, lakini kutojulikana ni sawa na kufutwa. Ili kuishi kwenye ulimwengu wa nguvu, lazima uchochee udadisi na kuvutia hisia za watu na kuwa gumzo. Historia imetupa mifano ya watu waliotumia sheria hii kwa ustadi. Mfanyabiashara na msanii wa maonyesho P.T. Barnum aliwahi kusema, "I don't care what the newspapers say about me as long as they spell my name right." Yeye hakujali kama anaandikwa vibaya au vizuri, mradi jina lake lipo magazetini, kwa sababu kila ukitaja jina lake, jina hilo ndilo lililokuwa bidhaa yake. Vivyo hivyo, Napoleon Bonaparte alielewa thamani ya umakini. Alihakikisha jina lake linatajwa kila mara kupitia vita, propaganda na kauli mashuhuri, jambo lililomfanya kubaki kwenye kumbukumbu za watu. Njia za kuvutia umakini ni nyingi. Unaweza kutumia mshtuko, shock value, kwa kufanya kitu kisichotarajiwa ili kuvuta macho yote kwako. Unaweza pia kujenga tabia ya kipekee, iwe ni kwenye mavazi, maneno au mtindo wa kuongea, kama Steve Jobs alivyojulikana kwa fulana yake ya rangi moja. Wengine hupanga skendo ndogo ambazo zinazua gumzo bila kuharibu kabisa heshima zao. Njia nyingine ni kuhakikisha unakaa kwenye vichwa vya habari kila mara, iwe ni kisiasa, kibiashara au kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, sheria hii ina hatari zake. Ukivuka mipaka na kutafuta umakini kupita kiasi, unaweza kuzalisha maadui au kuonekana kama mcheza michezo wa hisia za watu. Skendo kubwa isiyodhibitiwa inaweza kuharibu kabisa sifa yako. Pia, kuna tofauti kubwa kati ya umakini chanya na hasi. Ingawa zote ni bora kuliko kutojulikana, umakini chanya hujenga msingi wa kudumu zaidi kwa muda mrefu. Katika ulimwengu wa kisasa, hasa zama za mitandao ya kijamii, sheria hii imekuwa dhahiri zaidi. Watu mashuhuri na influencers mara nyingi hutumia mbinu za kushangaza au sizo za kawaida ili kuvutia wafuasi, kuanzia maneno ya utata, video za kuchekesha, hadi kuonyesha maisha ya kifahari. Katika biashara, kampeni bora za matangazo huzua mijadala, hata kama inakashifiwa, lakini mwisho wa siku bidhaa inajulikana zaidi. Katika siasa, wanasiasa wengi hutoa kauli tata kwa makusudi ili kuendelea kuwa gumzo, kwa sababu vyombo vya habari na wananchi hawataki kimya, bali drama. Kwa hiyo, somo kubwa la sheria ya sita ni kwamba mtu mwenye nguvu ni yule anayejulikana, anayezungumzwa na anayevutia umakini. Kukaa kimya au kujificha ni sawa na kujitoa kwenye mchezo wa nguvu. Lakini pamoja na hayo, unatakiwa kutumia busara. Usitafute umakini kwa njia ambayo inaweza kuharibu heshima na msingi wa uaminifu wako. Je, ungechagua kuwa gumzo kwa mabaya au kutojulikana kabisa?
Tupe maoni yako kwenye comment. Hadi muda mwingine, bye bye.